Hello good people, this is Save a Life. Tunazidi kubadilisha maisha Kenya nzima, and pia kushukuru na kuonyesha what you are doing, because hii ni kazi ya kusema na kufanya. In fact, tujifanya surgeries kwa wingi kama hii wakati maisha imekuwa ngumu, hakuna pesa, but God has been faithful. So tuzidi kusupport.
Nawashukuru sana Save a Life mkiongoza Dr. Joseph Muremi. Mungu awabariki sana, Mungu awatende mema.
Nataka kuwarudishia Wakenya ambao walisupport kwa hiyo process. Shukrani. Unione sasa nimebadilika, siko vile nilikuwa.
Mungu awabariki sana kila mtu mwenye alijitolea. Nimesema asante na msaidie wengine.
Wamenisaidia sana mpaka ile siku nilienda theater nikatolewa hizo vitu. Mi la kwangu nitasema Mungu awabariki sana.
Tasema Dr. Joseph Muremi, asante kunipeleka hosi na mabesties wako wote, watu wa Save a Life, asanteni. Sahii niko kazi, sikuwa nafanya kazi ngumu.
Nimefurahi sana.
Nashukuru kabisa.
Nashukuru kabisa. Asante sana.
Tunazidi kubadilisha maisha Kenya nzima, Kenya nzima. Nilikuwa Turkana na nilikuwa kutembelea Erupe. Erupe had a big tumor. Mamake aka give up. Nakumbuka mamake alikuwa anataka kutupa kwa mto because aliambiwa mtoto amerogwa, mtoto hawezi pona. But wale neighbors waliona, na mmoja akuwa ni Pastor James Moshu, akanipigia, nikachukua Erupe, tukamleta Nairobi. Nilikuwa na Erupe for 3 months. Sasa Erupe ako hivi, and this is what we are doing.
There comes a time when we heed a certain call, when the world must come together as one. There are people dying. Oh, when it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all.
It's an early morning. This is baby Erupe. Saizi he must be around 5 years now. Na tukampeleka pale Gertrude's. Alikuwa na tumor kubwa sana, imeextend mpaka kwa kichwa. All this. Kutoka hapa ilitolewa hapa hivi kwa mapua. Today I'm happy because surgery ilikuwa successful. The boy is doing well and I'm glad amerudi shule. And naomba Mungu akinipea neema, ningetaka kuchukua kijana nikae naye Nairobi, tafutie shule huko. Ako kwa hati yangu. And this is what we are doing at Save a Life. Mungu akinipea neema, huyu aende asomee Nairobi. Unaendelea vizuri? Kijana ako sawa kabisa.
Ako sawa. Asante.
Nashukuru sana.
Tunashukuru sana.
Niaje? Huyu ni kijana tulikuwa naye. Aitwa tulikuwa tunamuita Pastor.
Pastor Lomorukai.
Lomorukai nani?
Erupe.
Erupe. Erupe. Tulikuwa naye pale 3 months. Nairobi, na wakati huo alikuwa na tumor kubwa sana. Saizi the boy is doing well and this is what we are doing at Save a Life. Unaendelea, anaendeleaje kijana?
Ako sawa.
Mambo iko aje?
Mzuri.
Ningekwambia ningepata mbuzi. Ningekwambia nakuja ningepata mbuzi, si ndio?
Ungepata mbuzi lakini wao kuniambia uje Januari.
Nitakuja Januari. Tukimchukua tuende naye Nairobi asomee Nairobi.
Uuliza hata pastor mwenye alikuja hapa, nimefurahi sana.
Nashukuru kabisa.
Nashukuru kabisa. Asante sana.
Nimeona umebarikiwa na kingine kadogo.
Nilibarikiwa na ingine kidogo huko Nairobi, nikikaa huko Nairobi.
Anaitwa nani sasa?
Anaitwa B2.
Madam, uko aje? Mtoto ako aje? Hebu nimshikie microphone because sauti yake iko chini. Mtoto anaendeleaje?
Kwa mzuri.
Unatuambia aje?
Sana.
Asante.
Naitwa Mchungaji James Muchu kutoka hapa Katilu.
Nashukuru sana Save a Life kupitia Dr. Joseph Murimi kwa sababu ya huyu kijana ambaye tuko naye mahali hapa, ambaye alikuwa na shida, lakini kwa sababu ya msaada ambayo Mungu alipitishia Save a Life, huyu kijana ako sawa. Walikuja wakapiga picha na akapata msaada, wakaenda wakakaa naye kwa miezi 3 Nairobi. Na kwa hivyo tunashukuru Save a Life kwa sababu ya kuokoa maisha ya huyu kijana ambaye pia baba yake alikuwa na mawazo mpaka akakonda, lakini sasa hii ako na afya. Nashukuru pia kwa sababu mlifanya kazi nzuri. Mungu awabariki sana na azidishie nyinyi mambo makubwa makubwa. Mungu bariki Save a Life.